Salamu alaikum. Unajua mumekaa kama mapacha yani vile. Salama. Salama, hali zenu? Mambo sawa? Vile discussion inavyoendelea hapa.
Lakini naomba Martha Koome, you are aware of this case, unaijua hii kesi, na juzi tu president amesema kesi ambazo zimekaa kwa muda zisikizwe kwa haraka, na nataka hii kesi tarehe 2 tukija kotini, wahusika wafike pale kotini wajibu, tujue haki iko wapi.
Ya Martha Koome, mwanamke mwenzetu, tafadhali come and cry with us, come and stand with us, come and stand with your fellow woman. She's going through hell in this country where we have justice. Please come on board. Come and help this woman. We are crying on her behalf. Please let us help her, please. She's going through hell with her children. Please come on board, Martha Koome, and help us. Let us give justice where it belongs.
Kwa majina naitwa Farida Rashid Seif, najulikana kama Farida Tall, mtetezi wa kina mama na watoto na vijana. Na leo hii mimi nimesema kutoka mwanzo kwa sisi hatutorudi nyuma mpaka tuhakikishe haki ya Noor Jeizan ipatikane. Na kwa vile leo tumekuja, kesho kutwa tu kesi tutasikiza. Hatutaki tuambiwe turudi tena hawajafika kotini. Sisi tunataka wale wahusika wa kesi hii, especially wale managers, staff wa DTB, ni lazima wajitokeze, wasikae kuharibu majina ya bank na kuharibu jina la Noor Jeizan. Mimi nataka kuambia kama Noor Jeizan ametukua deni kweli na bwanake alitoka kaburini akatukua lile deni, basi kama walivyosema lilidai deni la kwanza wakalipwa, na hili halitomshinda. Lakini naomba Martha Koome, you are aware of this case, unaijua hii kesi, na juzi tu president amesema kesi ambazo zimekaa kwa muda zisikizwe kwa haraka, na nataka hii kesi tarehe 2 tukija kotini, wahusika wafike pale kotini wajibu, tujue haki iko wapi. Ni haki ya DTB ama ni haki ya marehemu Anwar Bayusuf aliyokuwa kaburini? Ndio tutaka kujua, na bibi yake Noor Jeizan ambaye ana mayatima na anasononeshwa kila saa. Sijui dhamiri yao ni nini, kwa sababu kama mtu anadaiwa, njoni prove it with document. Hata kataa kulipa, hata sisi pia tutaridhika, tutajua ukweli uko wapi na msimamo ni gani. Kwa haya machache sitaki kusema zaidi, isipokuwa nataka tu tarehe 2, tena nahimiza tarehe 2, hawa staff wasiharibu jina la DTB. Mr. Aga Khan, wewe unafanya activities nyingi grassroots, unasaidia kina watu wengi sana. Leo usikubali jina lako la benki yako iliharibike kwa watu wachache sana, na ni staff wako ambao inafanyika kwenye benki yako hii. Fanya uchunguzi mkubwa kwenye benki yako na uangalie, kwa sababu ni wengi sasa hivi macho yao yanaangalia hii DTB itakuja na ushahidi wowote ama itakuwaje. Kwa hivyo tunataka waje na ukweli na haki, tusimame tusikize ukweli uko wapi na haki ni nani amesimama nayo. Asanteni.
Your Highness the Aga Khan, Mr. Aga Khan, we beseech you, please come to the rescue of this widowed woman and her orphan children. We know that you are a philanthropist. You do a lot of projects to help the community. But please, your own bank is doing against whatever that you are doing in the community. Please come on board, Mr. Aga Khan, and look into this case. Tunaiomba mahakama ya Kenya, tafadhali msaidieni huyu mama mjane pamoja na watoto wake. Sijui huyu mama anaishi maisha gani hivi sasa, wakati mume wake alimwachia kipato ambacho kuwa angeweza kuwalea watoto wake, lakini watoto wanaishi kwa maisha ya kudhalilika na kusononeka wakati baba yao aliacha pesa. Je, tunaelekea wapi kama nchi? Tunaelekea wapi kama nchi? Tunaiomba mahakama yetu heshimika, msivunje heshima yenu kwa sababu ya mtu mmoja ambaye kuwa ni mfanyikazi wa DTB Bank. Tafadhali, asipo appear on second, please go on and give your judgment. Mpatieni mwanamke huyu haki yake. Mwanamke amelia miaka mingi, tunalia na yeye, tunasikitika na yeye. Msitufanye kina mama tukatoka barabarani uchi kulilia haki ya mwanamke mwenzetu ambayo kuwa inazama.
Tunaomba na kulia na kuiomba mahakama ya Kenya, Martha Koome, mwanamke mwenzetu, tafadhali come and cry with us, come and stand with us, come and stand with your fellow woman. She's going through hell in this country where we have justice. Please come on board. Come and help this woman. We are crying on her behalf. Please let us help her, please. She's going through hell with her children. Please come on board, Martha Koome, and help us. Let us give justice where it belongs. Thank you very much. I cannot continue because I just feel like crying for the sake of this family that is going through hell. Thank you.
Nur Jazan power.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.